Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema serikali ya awamu ya sita ina dhamira ya dhati kuhakikisha huduma bora za afya zinasogezwa jirani na wananchi. Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa huduma za mashine ya MRI katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya iliyogharimu shilingi bilioni 3.
Mmesikia MRI mashini hii imegharimu shilingi bilioni 3. Bilioni 3 ni hela nyingi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba watumishi wote ambao wanahusika na ile mashine kuhakikisha kwamba inatunzwa. Muda uliopangwa kwa ajili ya matengenezo basi uzingatiwe, na mhakikishe kwamba mashine hii itadumu ili wananchi wetu, lakini pia hao majirani zetu ambao sasa muda mfupi tu nadhani sasa hospitali hii ya kanda kweli inakwenda kuwa kitovu cha utalii wa tiba. Kwa ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, na nchi yetu inazidi kupaa kama na majirani na hao wengine tuliowasikia wanafuata huduma za kitaalamu hapa, waje kutibiwa hapa, lakini wataalamu wetu waende wakawafundishe kule. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kujivunia. Nitumie nafasi hii kumshukuru kiongozi wetu mkuu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kweli kwa ubunifu mkubwa sana. Tunaposema tusogeze huduma bora, sio bora huduma, huduma bora kwa wananchi wetu. Hii ni kazi njema sana yenye baraka kubwa.
Makamu wa Rais ameupongeza uongozi na wahudumu katika hospitali hiyo kwa kuendelea kujitoa katika kuwahudumia wananchi na ubunifu walioufanya katika kutafuta vifaa mbalimbali ikiwemo vya kusafirishia wagonjwa ndani ya hospitali.
Nataka pia ni mpongeze kwa namna ya pekee mkurugenzi na timu yake yote, madaktari, wauguzi wote ambao mnawahudumia wananchi wetu hapa. Najua tunapougua shughuli kwa kweli baada ya Mungu nadhani tunaowaona ndio hawa wanaotuhudumia. Basi tuendelee kuwaombea baraka kwa Mungu afanye kazi yao vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi njema mnayofanya kutuhudumia Watanzania, lakini pia kwa ubunifu huu mzuri na mema mengi ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Spika wameyaeleza hapa.
Pia ameagiza Wizara ya Afya kukamilisha utaratibu unaopaswa ili kuifanya hospitali hiyo kuwa taasisi na kujiendesha kiufanisi zaidi.
Na naomba niseme Naibu Waziri yuko hapa. Kwa hiyo hii ya kuifanya iwe taasisi, mkamilishe hayo yanayotakiwa mara moja pamoja na bodi yake.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema ubunifu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya wako katika hatua za mwisho kutengeneza kifaa maalum kinachowekwa mkononi mwa mgonjwa kitakachoweza kutuma ripoti kwa daktari muda wote hali ya mgonjwa inavyobadilika hata akiwa mbali na hospitali.
Na daktari akiona huyu akiwa huko nyumbani anatakiwa apigiwe, abadilishiwe dawa, afanye chochote, anamtumia. Akiona amuite aje, anamkolo, anakuja. Tumepoteza watu wengi, ndio wale watu unasikia jana tulikuwa naye hapa, tumekunywa chai, tumekaa wote, lakini amekutwa kwenye kitanda amekufa. Ndio watu kama, na ilikuwa inatokea unakuta ameenda hospitalini lakini akatokea mabadiliko na haikujulikana, akaweza kufariki. Kwa hiyo hiyo ni innovation ya kwanza. Lakini hawa wamegundua wenyewe kwamba wakati wanafanya wamegundua vifo vya kina mama vinatokea kwa sababu anapotoka kwenye operation au kwenye huduma ya kujifungua, wakati mwingine wanamleta wanamsitiri vizuri, lakini nesi wakati wote anaenda kumfunua kuangalia kama ana bleed. Lakini wakati mwingine nesi kwa sababu ya uchache anahangaika na mambo mengine, unakuta mama amebleed bila kujijua, unakuta mama amepoteza maisha. Wametengeneza kwenye godoro, wakatengeneza nani maalum, wakatoboa, wakatengeneza kifaa maalum chenye sensa ambao nayo iko kwenye hatua ya mwisho. Mama akianza kubleed kinapiga alarm.
Na pia kina uwezo, kina sensa ambayo inapiga simu tatu, inapiga kwa watu watatu simu. Inapiga kwa nesi wa kwanza ikimkosa, inapiga wa pili ikimkosa, inapiga watatu. Nayo hiyo iko kwenye hatua ya mwisho. Ndio maana tunasema anachokisema Tulia hapa. Ndio maana tunasema anachokisema hapa Tulia, aina ya watu walioko hapa, ukweli hicho taasisi wana stahili.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.